Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Nimerejea hapa kusogezea story ambayo inamuhusu bibi Hamisa Hassan Mobetto, mama wawili Hamisa Mobetto. Kiukweli Hamisa amepata neema, si tunampongeza sana kwa neema hii ambayo imefika katika familia yake na kwake kwa ujumla. Ni neema ambayo mabinti wengi sana wanakuwa wanaililia. Tunasema neema almaura wa neema almausura. Bwana bwana. Congratulations kwa Hamisa. Hamisa ameweza kuvishwa pete ya uchumba na very soon tutaweza kusikia ndoa ya Hamisa. Kiukweli ni jambo ambalo la kumpongeza sana, tunamwombea heri, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu. Kama hatua hii itakuwa ya haraka sana, basi mimi nitafurahi. Unajua mambo ya kukaa na pete mwaka mzima kidoleni hata haipendezi. Si unajua raha ya pete ikae miezi mitatu, tuone ndoa, watu tule zetu ubwabwa, ukawe mke wa mtu, maisha mengine yaendelee. Sio unakaa na pete miaka miwili eti uchumba. Huo uchumba kuzibiana riziki tu. Sasa kwa upande wa Hamisa bwana, siku ya jana ameweza kuvishwa pete ya uchumba na aliyemvisha pete hajaweza kumweka wazi mpaka dakika hii, hajaweza kusema kwamba ni fulani ni fulani ni fulani, hatujaweza kujua, lakini ameweza tu kuvishwa pete ya uchumba, na siko pamoja tunamtakia kila la heri katika safari yake mpya ambayo anaenda kuianza. Kuanzia sasa Hamisa ni mchumba wa mtu. Unajua ni hatua kubwa sana, ni hatua kubwa ambayo ya kupongezwa. Mabinti wengi sana mtaani katika majumba huko wanatamani sana kufikia hatua kama hii. Kwa hiyo ukiona mwenzako neema kama hii imemfikia, basi unamwombea heri na kumpongeza pia, kwa sababu siku zote tumeambiwa kwamba unapomwombea heri mwenzako, nayo Mwenyezi Mungu anakujalia heri, na pale ambapo unamwombea mwenzio mabaya, kabla hajafika kwake yataanzia kwako. Kila la heri Hamisa, na tunakupongeza kweli Madam Hero. Hamisa, kweli Hamisa amefikia hatua hii. Hamisa ameruka viunga vyote hivyo. Hamisa amekuwa machachari kweli kweli. Watu wanasema kwamba mvunja ndoa za watu, mvuruga mapenzi ya watu, sijui nini na nini, lakini leo hii Hamisa amevishwa pete ya uchumba, anaenda kuwa mke wa mtu. Hongera sana Hamisa. Kiukweli mimi binafsi nimefurahi kwa sababu unajua ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisemwa semwa sana huku katika mitandao. Watu wanasema anavunja ndoa za watu, anavunja mahusiano ya watu, amekuwa kipozeo, sijui nini na nini. Lakini sasa unapoona swala kama hili limetokea, lazima uwe happy kwa binadamu mwenzako ambaye unamwombea heri. Kiukweli tunampongeza sana. Yaani mpaka nimejikuta na kosa la kuongea kwa furaha ambayo nimeiona, ambayo namna ambavyo Hamisa ameweza kushare katika Insta story yake, lakini pia amepost katika status yake kule WhatsApp. Nikasema wow, congratulations. Kiukweli kitendo fulani ambacho kinapendeza sana, kwa sababu unajua kwamba umfahamu vizuri Hamisa. Wacha mimi nikupe historia ya Hamisa. Hamisa ni miongoni mwa celebrities kutoka nchini Tanzania ambaye anajihusisha na masuala mbalimbali katika sanaa. Hamisa ni video vixen. Hamisa ni mwanamuziki wa Bongo Flava, ana nyimbo zake ameimba, ana ule wimbo wa Sawa, ana wimbo wa Tunaendana, ana wimbo wa Madam Hero, ana nyimbo zake kama tatu ambazo zipo sokoni kwa sasa hivi. Alianza na wimbo wa Madam Hero, lakini baadaye akaja na ule wa Tunaendana, baada ya hapo akaja na wimbo wa Sawa ambao aliandikiwa na mume wa Ruby ule Kusa. Lakini pia Hamisa ni mwigizaji wa filamu. Kama umetazama baadhi ya filamu mbalimbali, Hamisa amekuwa ni mwigizaji mzuri sana. Amewahi kuigiza filamu moja ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Vocha, alishirikishwa mle ndani na Rami Girls, lakini pia alionekana katika filamu ya Cha Usiku ya kwao Jerusalem Film Company. Ni filamu ambayo alicheza Shamsa Ford, akacheza Rami Girls, lakini pia Hamisa alicheza pia mle ndani. Lakini pia katika video vixen tumemwona katika baadhi ya video za watu mbalimbali, ikiwepo katika video ya mzazi mwenzake ya Salome ambayo ilikuwa ni ya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Lakini pia Hamisa ni tunaweza tukasema kwamba ni mjasiriamali, ni mtu ambaye anajihusisha na biashara mbalimbali. Tukianza na biashara ya mavazi, ana duka lake la Mobeto Stylish ambalo kwa sasa hivi linawavisha watu mbalimbali tu, matajiri wakubwa, watu maarufu kabisa. Juzi tumeona pia amemvisha Anelisa yule mke wa Ben Pol. Kwa hiyo ni mjasiriamali, lakini pia ni miongoni mwa watu fulani ambao mjini, yani haiwezi kupita siku hajasemwa kulingana na vituko vyake, namna ambavyo amekuwa akijitengeneza, na ni brand ambassador wa DStv kama ambavyo unafahamu sasa hivi, ni brand ambassador wa zile nywele za Afro Prima, ni brand ambassador wa nywele hizo. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye anajishughulisha na vitu mbalimbali ili kuweza kuhakikisha anapata ugali wake wa kila siku. Lakini pia Hamisa ni mama wa watoto wawili. Hamisa ni mama wa watoto wawili. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Fantas ambaye alizaa na Mkurugenzi wa EFM Media, kuna mzungumzia Bwana Francis Caesar maarufu kama Majizo, lakini pia ni mtoto wake wa pili alizaa na Diamond Platnumz ambaye kwa siku ya leo tunamuita Birthday Girl. Yes, alizaa na Diamond Platnumz, mtoto anaitwa Abdul Nasib Abdul, wengi tukimfahamu kama Baby Dylan. Kwa hiyo Hamisa ni mama pia, Hamisa ni mjasiriamali, Hamisa ni mchakalikaji, Hamisa ana vitu vingi sana anafanya mjini. Hamisa ametoka katika mahusiano na watu mbalimbali. Tunapoona swala kama hili la ndoa, pete ya uchumba anavishwa, ni jambo la kumpongeza sana, kwa sababu amesemwa mno, anavuruga mahusiano ya watu, anaingilia mapenzi ya watu, hataki kuachika. Watu wana move on, wanaendelea na maisha mengine, lakini bado anaendelea kuwaroga wake wenzake. Maneno kama hayo kwa Hamisa yamekuwa mengi sana, lakini linapotokea swala kama hili ni jambo la kumpongeza. Siku ya jana Hamisa kupitia Insta story yake aliweza kuposti mkono amevishwa pete. Katika Instagram page yake anatumia Hamisa Mobetto. Kwa hiyo katika Insta story yake pale aliposti amevishwa pete na ule mkono wake umependeza kiukweli, ana kucha fulani hivi ndefu za rangi nyekundu, amezipaka rangi au hina, hiyo haijulikana ni kitu gani. Alafu yupo kwenye gari aina ya BMW, alafu akaweka ule mkono hivi pale, ile pete juu ya mkono akaandika be my wife, afu akaweka kile emoji cha pete. It means kwamba kuna mtu alimvisha. Unajua mtu anapokuwa anakuvisha pete na kuuliza you will be my wife, unaweza kusema kwamba yes, naweza nikakubali au ukakataa. Wapo wengine wanakataa. Mtu anaenda kuvishwa pete anasema sijakubali kuwa mke wako, sijakubali. Vitu kama hizo huwa zinatokea. So Hamisa alivishwa pete akawa ameposti, ila bado hajatufahamisha mwanaume ambaye amemvisha pete au anaenda kuwa mume wake ni nani. Nakumbuka kuna interview moja ambayo alifanya kama miezi miwili iliyopita, alisema kwa sasa anajitoa kuweka mahusiano yake private, hahitaji kumtaja mwanaume ambaye anadate naye kwa sasa hivi, kwa sababu amepitia changamoto nyingi sana katika mahusiano. Anadate na wanaume, anakuwa anasema ameiba mume wa mtu. Kama unakumbuka yule bwana Alex ambaye ilisemekana kwamba amemuiba, kila akigusa hapa tu anasema ni mume wa mtu, kila akigusa hapa tu anasema ni mpenzi wa mtu. Kwa hiyo akaona ni bora mwanaume ambaye anadate naye sasa hivi aweze kumweka private. Mwe mnajua tu kwamba yupo kwenye mahusiano, lakini hawezi kuambia kwamba mimi na date na fulani, mimi na date na fulani. Vitu kama hizo alisema kwa sasa hivi hawezi kuvifanya. Kwa hiyo jambo kama hili ambalo unaliona amelifanya siku ya jana, watu wengi wameweza kumpongeza na ametrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kila mtu akawa anamposti anamwambia hongera Hamisa, hongera, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo soon tunaenda kula ubwabwa wa Hamisa. Hamisa alianza mahusiano na Diamond Platnumz ni kitambo kidogo baada ya kuwa ameshajifungua mtoto wake wa kwanza. Na nakumbuka that time anaanza mahusiano na Diamond Platnumz alikuwa Diamond yuko na Zari. Na mtoto wake wa kwanza alizaa na Majizo kama ambavyo nimekufahamisha. Na Majizo yule mtoto aliyezaa na Hamisa sio mtoto wa kwanza. Majizo na watoto wengine huko nyuma. Na sasa hivi kama ambavyo unafahamu kwamba Majizo ni mchumba wa Elizabeth Michael Lulu, na wao pete yao juzi imefikisha mwaka. Pete yao juzi imefikisha mwaka. Walivishana pete ilikuwa mwaka jana mwezi wa 9. Kwa hiyo juzi tarehe 29 ya mwezi wa 9 pete imefikisha mwaka toka walipovishana pete. Lakini Majizo amedate na Hamisa kwa muda mrefu sana mpaka Mwenyezi Mungu akawajalia kupata mtoto wa kike yule Baby Fantas. Lakini huwezi kujua tatizo ni nini ilifanya mpaka hawakuweza kuwa pamoja, wakaweza kuachana, kila mtu akawa na mahusiano yake ya pembeni, kila mtu akaondoka akaendelea kuwa na mahusiano yake mengine. Majizo akahamia kwa Lulu na Hamisa akahamia kwa Diamond Platnumz. Lakini pia Mwenyezi Mungu huko pia alimbariki mtoto wa kiume ambaye tunamfahamu kama Baby Dylan. Kwa hiyo Hamisa ana watoto wawili, wa Majizo pamoja na wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo alikaa kwa Diamond kwa muda, lakini muda huo yupo kwa Diamond alikuwa ni siri. Unajua ilikuwa ni siri. Diamond yupo na Zari lakini yupo na Hamisa ikawa siri. Ikaenda ikaenda, baada ya kubeba ujauzito ikaja kwa bumbuluka ni kwamba Hamisa ana ujauzito wa Diamond Platnumz, ingawa kulikuwa kama kuna siri inafichika hapo kwamba usiseme, mimi nitalea tu mtoto wako, naomba usimwambie mtu kama ni ujauzito wangu. Lakini mwisho wa siku si unajua mambo kama yalivyotokeaga, ikaja kabumburuka, siku zikaenda, hatimaye wakaja wakaachana. Diamond akaendelea kuwa na mahusiano na Zari, lakini hapo katikati imekuwa ikisemekana kwamba ni watu ambao wanaachana na kurudiana, wanaachana na kurudiana. Inafikia wakati mpaka wanashona sare za vitenge, huyu anashona pensi, huyu anashona shati, maisha yanaendelea. Lakini tena zikaja zikavuja voice note fulani hivi ambazo Hamisa alikuwa akiongea na mganga kwamba anaomba amfanyie dawa ya kumroga Diamond ampende ili aweze kumuoa, amnunulie nyumba, ndugu zake Diamond aweze kumpenda. Zilivyovuja tu zile voice notes, Diamond akaweza kuchafuka, akamtukana kabisa, mahusiano yake yakawa yamevunjika hapo, na Hamisa akasema kwamba Diamond ni mwanaume asiyejielewa, kwa hiyo hataki tena mahusiano naye, hataki mazoea naye. Siku zikaenda zikapita, lakini mwisho siku tukaja tukaona tena Diamond kama anamsifia Hamisa, ni mwanamke fulani muelewa, amekubali Move on na ametambua tu anatakiwa kulea mtoto, lakini sio masuala ya mahusiano. Watu wakasema huyu Chibu anamsifia Hamisa, kumsifia gani huku? Lakini imekuwa kinukuliwa mara kwa mara kwamba wananyabwa sehemu tofauti tofauti private wakiwa pamoja. Kwa hiyo ni watu ambao watu wakawa wanasema kwamba hawawezi kuachana, wakawa wanasema ni kipozeo cha Diamond forever. Hamisa kwamba ni mtu ambaye Diamond akimhitaji muda wowote anaweza kumpigia simu na akaweza kuonana naye. Lakini hapo katikati pia alikuwa na mahusiano na kaka mmoja alikuwa anakwenda kwa jina la Alex au Ima, lakini hata yule Ima alikaa naye kama siku tatu tu, wakawa wameenda Zanzibar, zikavuka story kwamba ni mwanaume wa mtu amemuibia dada mmoja alikuwa anaitwa Tahia, ni star pia, lakini pia akaja kuonekana kumbe yule Ima ana mwanamke na mtoto na mimba juu. Wakaenda na Hamisa, lakini Hamisa akaja kuposti akasema kiukweli nimeamua kuachana na Ima, nimeendelea na maisha yangu mengine, akawa ameachana naye. Haikupita hapo katikati tena tukasikia anatoka na Simon Hepgod Msuva ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, ambaye pia naye leo anasherehekea birthday yake. Birthday kwa Simon Hepgod Msuva ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia ni mchezaji wa timu ya Difa Al Jadid iliko kule nchini Morocco. Kwa hiyo Hamisa bwana amevishwa pete siku ya ambayo wabebi bebi wake wanakuwa wanasherehekea siku zao za kuzaliwa. Kitu fulani amazing kweli kweli. Kwa hiyo pia leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Simon Hepgod Msuva, anashare birthday pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ikaja ikasemekana kwamba Hamisa anatoka na Simon Msuva. Stories zikaenda hapo katikati, lakini Simon hakuja kuposti wala Hamisa hakuposti, lakini watu walikuwa wanaona pamoja wanawanyaba hoteli huko nini na nini, vitu kama hizo zikawa zinatokea. Kwa mwisho siku wakaja kama tena ikaonekana kama vile wameachana. Haikuweza kuexpose kwamba Hamisa yuko na nani katika mahusiano mpaka jana alipokuja kuposti pete ya uchumba ambayo amevishwa, na ameweza kuweka wazi kwamba very soon ataenda kufunga ndoa. So sisi tunamtakia kila la heri na tunamwombea heri katika maisha yake mapya ya ndoa ambayo anaenda kuyaanza. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba pete hiyo ni ya Diamond Platnumz ambaye amemvisha Hamisa. Sasa hapa sijui tu itakuwaje. Sasa itakuwaje kama kweli Diamond akamvisha pete Hamisa? And by the way, congratulations kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Siku ya leo wamebarikiwa kupata mtoto wa kiume. Tanasha amejifungua mtoto wake wa kiume ambaye mpaka dakika hii hatujafahamika, hatujajua ataitwa nani. Na Diamond ameweza kushare kupitia Twitter yake, akaunti yake ya Twitter ameposti na watu wakasema wow, jamani, mtoto amekuja na baraka zote, mtoto amezaliwa siku moja na baba yake. So ni jambo la kumpongeza sana na ni jambo la heri kabisa. Kiukweli watu wengi wameweza kufurahia jambo kama hili na kusema jamani, mtoto anazaliwa siku moja na baba yake. Diamond alishare kupitia Twitter, ukurasa wake wa Twitter, muda ambao mtoto amezaliwa ni saa 7 mchana, akashare pale kwamba mtoto amezaliwa Aga Khan Hospital. Kwa hiyo kama vile akamwekea vile vi-emoji vya love Tanasha, alafu akaishia hapo, akuandika mambo mengi sana. So tutakuja tukuletee baadaye story ya mtoto huyu kuzaliwa nini na nini, amezaliwa na kilo ngapi, imekuaje, endapo bibi ataweza kutufahamisha au baba pia. Lakini kwa taarifa za haraka haraka, Diamond ameconfirm kupitia ukurasa wake wa Twitter ni kwamba Tanasha amejifungua. Kwa hiyo sasa kama kweli hii pete ambayo yuko nayo Hamisa amevishwa ni pete ya Diamond Platnumz, alafu Tanasha amejifungua na inasemekana amejifungua kwa operation, mbona mnataka kumpa pressure mtoto wa Kikenya jamani? Du, mambo ni mengi, muda hautoshi. Endelea kukaa na sisi, nitazidi kukujuza kila ambacho kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii katika siku ya birthday ya Diamond Platnumz kushare na mtoto wake pia ambaye amezaliwa siku ya leo, lakini pia kuhusiana na hii pete ya Hamisa, ni kweli pete ya Diamond? Usiende mbali.